Wakati kuna jambo nafanya, nasiuza, nafanya kazi ingine, nakuja nanunua, naongeza tena.
Aha. Aha. Unaongeza tena. I love that. Sasa hapa ni kwa hapa ni aha.
Hapa ni kwa mwenyewe, hapa si kwangu, kwetu ni hapa.
Sasa nataka muone tofauti eh? Tuko Ukambani, sikiza, tuko Ukambani na ni Ukambani mo. Sasa tuko na hii Ukambani na tuko na hiyo Ukambani. Ngoja. Unaona hiyo Ukambani? Waonyeshe ndizi. Yes. Alafu sasa tuko na sasa the real Ukambani ndio hii. Mahali kuna drone.
Yes. Asante sana.
Drone iko wapi? Yes, mtumishi.
Mzuri sana.
Asante muno ndo akututhocha ko.
Asante sana.
Mhm. Ambia na masiro ambora vya musaisi witu masiro.
Hapa kwa majina naitwa Joseph Zau.
Mhm.
Watu wengi wananijua kama mtumishi.
Oh yeah. Mtumishi haya tulipokuuliza tukiwa hapa njiani tulikuwa tunauliza kwa mheshimiwa, kwa mtumishi.
Mtumishi.
Teremkeni na hiyo barabara, mkigeuka mtaona bendera. Bendera zina maana gani?
Hizi bendera wana Israeli wakati walikuwa katika safari zao kwenda kujenga hema zao, pahali walikuwa wanaenda katika kazi ya Bwana, walikuwa wanabandika hema zao.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Ukisoma katika kitabu cha Numbers, kitabu cha Saliwa pande ya Kathiani, Idhaeni huko.
Mhm. Aha. Aha. Na sasa hii huduma iko hapa, wewe ni wewe sasa.
Huduma hii kwa hapa ndio mimi nilianzia kutoka zero.
Kutoka zero. Aha. Na uko na, naona kuna mijengo mingi na mambo mengi sana. Uko na partners wengine mnafanya nao kutoka sehemu mbalimbali ama
Partners wale niko nao ni wale nilifundisha tu, hakuna partners kutoka pahali wala sina sponsor kutoka pahali popote.
hakuna sponsor ametoka majuu?
Hakuna sponsor, wale wagonjwa walipona ndio wanajenga na nawafundisha vile watajenga hizi.
Aha. Kwa hivyo wewe unaombea watu.
Mimi naombeanga watu kutoka kila pahali, kabila zote, Wakikuyu, Wajaluo, Waluhya.
Aha. Aha. Aha.
Sasa
Yeah, ningetaka unizungushe lakini kabla hujanizungusha nauliza sasa venye ulianza kufanya vitu kama hizi na venye watu wetu especially Wakamba wanakuanga na mafikira yao fani fani. Sio ameanza kuona huyu mtu anafanya nini, kwani ya kichwa yake si mzuri na nini, hukupata hiyo?
Watu hawakuwa wanafikiria vizuri wakati nilikuwa nafanya.
Aha.
Hata hii madhabahu nikijenga walikuwa wanashangaa nafanya namna gani.
Aha.
Si ni kuharibu pesa tu. Lakini wakati corona ilifika ndio walijua nafanya namna gani.
Aha. Hapo ndio ilikuwa breakthrough yako.
Hapo ndio walijua nafanya namna gani.
Ehe. Hii chakula imetoka hapa.
Hii chakula ndio hapa shambani.
Eh. Na ni kwa nini ulipataje, uliamuaje kulima? Kwa sababu watu wengi especially watumishi wengi hawapendi mambo ya kuhusisha na mambo ya ukulima.
Niliangalia wakati wa King Suleiman, wakati nilisoma King Suleiman, maandiko inatuonyesha ya kwamba King Suleiman, nilianza kuchimba hapa kwa mto, watu wakaona ya kwamba mimi ni mtu mjinga sana.
Mhm. Mhm.
Nikiwaambia kwamba nachimba niteke maji hapa, watu wakaniuliza ya kwamba si watu ina maji itatoka wapi?
Mhm. Mhm. Wanauliza maji itatoka wapi huku?
Watu wakaanza kuniuliza ya kwamba na hii maji ikija si hata itaharibu, itafunikwa tu, mchanga utafunikwa katika. Nikamwambia kwamba wacha nifanye niangalie. Watu walikuwa wanakuja hapa, hata watu wa serikali.
Na ule kibarua hata pia wewe ulikuwa unachimba na mkono.
Watu walikuwa, nilikuwa nakusanya watu vijana hata wale wa bangi huku wote wanakuja na walisha na wanywesha, hata serikali inakuja hapa inaona.
Au wanaulizwa sasa hapa mnafanyishwa kazi gani hapa, wanaogopa.
Na mimi nawalipa, sio bure. Nilikuwa nawalipa.
Sasa nataka kuona hapa tukianza, nataka kuona hii shamba hapa. Wa. Tumeshangaa pale tukakuta shamba hii ni dry, hii ingine iko green.
Hapo ndio kwangu hapa.
Kumbe hapa ni kazi yako hii.
Hii ni kazi yangu hapa. Masista hao wanakai, hawakai, tunakaa tu wakifanya kazi.
Aha.
Kuna sister yule mkubwa anasimamia shamba, kuna yule anasimamia si mimi nahudumia peke yangu, hata walipopona wao ni wahuduma.
Aha. Aha. Oh yeah.
Yes, wanatumikia kila kitu yote mpaka saa zingine napumzika.
Ah, sure. Aha. Sasa hiyo umepanda na maji kutoka hiyo sasa.
Sababu hii ni maji, hii ni kutoka
Tutaenda huko baadaye, lakini nimeona pia kuna mandizi, naweza kutuonyesha pande hii.
mandizi. Twende hivi. Peke yake kwa shida zake. Anaambia Mungu akiwa hapo.
Anaingia peke yake, hata wengine muombezi. Aha.
Hapo tu ninakufundisha vile unataja ukiwa hapa ndani mpaka unaingia hapo.
Aha.
Hii inaitwa the Altar of Bethel, Jacob Holy Place. Hapa ni pahali Mungu, hii ni Israeli yote sasa. Hapa palikuwa panaambiwa hapawezi kumea ndizi, nikaichimba hivi, lakini Mungu akanisaidia.
Aha. Aha. Bwana, venye umechimbia vizuri sana. Naona, hebu kidogo kidogo.
Inachimbiwa simu. Inachimbiwa sana. Hata hii ni mpana.
Sinaona ni mitaro kubwa kubwa, mashimo kubwa kubwa. Alafu unaweka mbolea.
Naweka mbolea.
Wow. Alafu na hii ni kimwa.
Sasa tuende.
Hii ile kilaya.
Hii ni kilaa kiu. Hii kiu kilaa.
Na bado imezaa. Kwa nini imezaa? Ni juu ya maji. Juu msimu wake hujafika.
Inazaa mangani?
Hii wanga kwetu inazaa, inakuja kuiva mwezi wa 8. Alafu sasa naona hii already imemwaga hii.
Inazaa kwa bana kwa ajili ya maji.
Nataka mbegu hii pia na nasara.
Kwa ajili ya maji. Ziko mingi. Kutuingilia hapa.
Hiyo ni ya kupanda hiyo mwaha ama ulipata hapa kwa hii shamba?
Hiyo nilinunua ikiwa hapo.
Oh.
Unaona hii
Sasa hapa uko na miaka ngapi hapa?
ni kikanda. Hapa.
Hii ni ganda ile ya matoke.
Hiyo ndio ile matoke mwenyewe.
Hapa uko na miaka ngapi tangu aanze kupanda hizi vitu?
Tangu nianze kupanda hivi niko na miaka kama
Hebu kidogo. Acha kamera ione hii. Unaona? Hii ni ile ya kuiva hii.
hiyo ni ya kuiba.
Ile tamu. Wow.
Hapa niko na miaka kama wakati nilianza ni kama 10 years, hata sio 10 years, around 7 years tangu nianze kulima.
Kwa hivyo huko kwako hakuna njaa kabisa.
Aja kuna.
Hebu kamera, hebu angalia hiyo. Yake. Hii ni wala huko watu tunasema hii ni mulio. Cheki naona? Uwe. Hapa hakuna njaa.
Hapa njaa hakuna.
Watumishi wako wote chakula wanapata.
Chakula wanapata hapa.
Na unauzia majirani.
Na hii nauza hata gari hiyo naona hapa ni ya kuuza. Wanaenda field. Sasa kuna wale wako market Kawethei, kuna wengine wako market Ngoleni, na sasa kuna hiyo gari inakuja inapeleka japokuwa.
Na watu wengine wameketi huko tu wakisema Ukambani ni dry.
Wanasema ni hapa hata Kikuyu.
Mimi nawaambianga drought iko kwa akili yao, si kwa sababu angalia.
Iko kwa akili.
Kwanza wafungia maji ilikuwa inaenda kwake, ilikuwa inaenda huko, inaenda kwake, alafu sasa umeifungia, alafu cheki hii kazi yote.
Ilikuwa inaenda, hii ilikuwa dry land huku hapo. Hii ni hapa katu hivi kwenda.
Na kuna wengine wako na mashamba kubwa hapa tu wanasema hakuna kazi.
Hakuna.
Na kazi ndio hii.
Kazi ndio hii. Wakati wa King Suleiman niliposoma kitabu cha King Suleiman ndio nilianza kuchimba hizo visima, hiyo nini? Hiyo dams huko. Nikasema kwamba Suleimani alikuwa na damu, alikuwa anachimba ili kwa ajili ya kunyunyuzia miti ile midogo. Sasa nikakumbuka na kwake kulikuwa watu wanakuwa kwa Biblia.
Kwa hivyo hiyo mambo yote iko kwa Biblia. Wow.
Nikafikiria kuhusu vile King Suleiman alikuwa anafanya. Na King Suleiman aliwajinunulia wasichana na vijana, au ndio brothers and sisters. Sasa hata tuko na wakati tarehe 24 mwezi wa 5 tutakuwa na mahari ya kupelekea sister mmoja yule mkubwa hapa, basi kwao akuwe wa hapa kabisa.
Wow. Kabisa. Alafu kabla sijasahau, mimi ni mkulima. Siwezi toka hapa bila mbegu. Nisema ya mtumishi imebarikiwa.
Hakuna shida.
Kwa hivyo organize ning'olewe.
Mbegu nitakupatia. Yote utangolewa ile zuri.
Aina kama mbili tatu hivi.
Tupite hapa.
Sema hii ya matoke, ya kuiva, na kama kuna type ingine.
Yote utangolewa yote.
At least.
Hapa ni juzi niliuza mandizi ya 20,000.
Unaona mandizi huko. Ya chadhi ile ya kwenda kuthea.
20,000.
Ya 20,000.
Na iling'olewa, itolewa hapa.
Hii imekomaa sasa ya 20,000.
Hii
Haya ya. Mulio.
Tunaona sasa.
Cheki kazi. Watu wanashinda kusema wewe unafanyanga nini Kilibasi? Hii ndio vision niko nayo. Land niko nayo, maji niko nayo. Sasa niko na maono hivi na huko Kilibasi. Niko na shamba kubwa huko.
Kitaka vizuri mbolea tengeneza. Ukiwa na mbolea mambo iko poa.
Nimeona hii nao unatoa wapi mbolea?
Hii ingine natoa Ukambani, hii ni ya mbuzi zangu hiyo ingine.
Una mbuzi hapa?
Niko na mbuzi na niko na ng'ombe.
Wa mbuzi wangapi?
Mbuzi ni hata nakuanga na mbuzi hata karibu 50, hata karibu hata 8. Lakini saa hii wakati kuna jambo nafanya, nasiuza, nafanya kazi ingine, nakuja nanunua, naongeza tena.
Unaongeza tena. I love that. Sasa hapa ni kwa hapa ni
Hapa ni kwa mwenyewe, hapa si kwangu, kwa timu yangu.
Sasa nataka muone tofauti ya. Tuko Ukambani, sikiza, tuko Ukambani na ni Ukambani mo. Sasa tuko na hiyo Ukambani. Na tuko na hiyo Ukambani, ngoja. Unaona hiyo Ukambani? Waonyeshe ndizi. Yes. Alafu sasa tuko na sasa the real Ukambani ndio hii. Mahali kuna
Yes. Asante sana.
drone iko wapi? Twende twende.
Sasa hiyo nyanya umeona hapo ni zangu.
Na usisahau kuna sukuma.
Hizi ni sukuma.
Naona mboga. Hapa hakuna njaa. Unakata sukuma, Nyanya ndio hii. Alafu sasa hii style ya unajua alikuwa wewe kuamini kwamba unaweza kupanda nyanya na mahindi pale pamoja.
Watu wanashangaa vile ni mimi nimeanza hiyo nini. Hata hapa uliona pale mahindi huko huko, hata nenda kuchunia zingine imejaa nyanya.
Na imejaa nyanya. Na venye umejichimbia miti vizuri haki. Hapo hujui kwamba umenileta shule. Already hapa nimesoma na nitakuja kualika kwangu. Hii nimeona hapa utaenda kuikuta hapo, hiyo ile siku nitakualika.
Hiyo ndio vizuri.
Yeah. Hii ni nyanya type gani?
Hata mimi hii inaitwa star. Hii ni star hii.
Hiyo mbegu yake naweza pata wapi?
Hii star hii.
Akicheki wenye iko kubwa kubwa. Hii moja tu imetosha mboga ya familia yote. Aha.
Hiyo inaitwa star.
Acha tuweke tu hapo tutakuja na tu.
Haina shida. Imeiva.
We. Hiyo mbegu unanunua wapi hiyo?
Nawekanga hii mbegu hii naweza kununua kwa Kim Planters, lakini sana sana nunuanga Emali huko.
Emali.
Kuna Emali, kuna ingine nanunua, kuna na tofauti.
Star, nataka ya, nikumbuke hiyo star, hata nikisahau nitakupigia simu.
Kuna star. Yes.
Nataka kununua kwa sababu already nimetengeneza shamba, nataka kuweka nursery.
Hiyo ukipata ukitaka iko Emali. Emali hapa ndio nimetoa hiyo mbegu.
Okay. Wow. Haki ya nani? Cabbage nayo ndio hii.
Hizi ni cabbage sasa.
Na hii ni Ukambani. Alafu mimi napenda hii ni mchicha. Hii ni mchicha hapa. Cheki cabbage.
Hii ni Ukambani na hii ni cabbage sasa, angalia vile iko ndani ya mahindi pia.
Aha. Na iko ndani ya mahindi pia. Tunaambiwa ati ukipanda mahindi hii mwenzi kwa ikimwagilia ati hizi zinaharibika na ziko sawa.
Ziko sawa?
Ai. Oa, cheki hapo.
Ziko sawa?
Hey. Hii ni kama zile zinatoka Kikuyu. Na unajua hizi tunanunua aje? Saizi 100.
100.
Saa hii tunanunua 100. Unaona cabbage? Hey. Wow, wow.
Hapa na mboga napataka na kila kitu hata na kunde zote, si unaona nimeweka hata kunde. Sasa kitoka kunde sinabaki hako.
Naona kunde iko ndani ya mboga. Ai, naona kweli kwetu. Alafu kulima mnalima na mkono.
Ile mkono tu.
Lakini mnachimba sana, mnachimbua mchanga na
Tunachimba ndio hiyo maji tukiweka hapa itoshe.
unaona hiyo. Alafu maji mnaweka na nini hapa sioni?
Maji hapa tunalekanga na mfereji.
Na pipe.
Kuna pipe tunaweka nayo.
Inapita inapita ikiingia kila mahali.
Inapita. Unaona kunde?
Naona. Hii ni kazi, hii ni kazi. I like. Hii napenda.
Hii ndio
Wow. Wow.
umeona sasa hapa ndio ukiulizia
Ile kitu naona hapa mimi kukuja hapa ilikuwa ni kama hata mimi nimetumwa. Mwenye alikuambia uniite alijua kwamba hata mimi nilikuwa nahitaji kuona hii, kwa maana itanisaidia sana.
Aita mtu yule akuja hapa anakuja kusoma. Watu wanasoma sana.
Na imagine kama imekuwa hivi na kulikuwa kiangazi, si mvua imenyesha tu jana.
Mvua imenyesha. Saa hii unaitupilia Hizi zimekuwa zimeenda market.
Oh, already mnakula hizi, mnakula tayari. Oh, hiyo ni fertilizer kuboost ya.
Hiyo ni fertilizer. Boost hizo.
Wow. Onyesha huko. Ona huko hiyo bendera nini? Wow. Na hii ni ya zamani. Hii ilikuwa nini? Hii ambayo ama ni store.
Oh, hii ni store hii. Ile ni store ya kwanza hiyo.
Kumbe. Aha.
Sasa ndio nataka kubomoa hapo tujenge.
Aha.
Unajua madhabahu iko hapo nyuma.
Oh, yeah. Naona mchwa, kuna mchwa hapa.
Hiyo tunaibomoa hiyo.
Ah, this is good work. This. Yenye naona hapa hata sijui sasa umeniamsha akili. Sasa tunaenda kwa mto sasa, kwa maji.
Sasa tunaenda kwa mto. Kwa maji na uone shamba bado hujaona shamba. Bado hapa kulikuwa cabbage. Hizi ni hapa ni kwangu hapa.
Hapa ni kwako pia. Na hii imekauka na iko.
Hizi hapa kulikuwa cabbage.
Huu kwako hakujulikani njaa ni nini.
Unaona katikati hapo.
Hii kwanza ni dalili moja ya kuonyesha. Let me tell you, venye mimi wanaamini imani bila matendo imekufa.
Imekufa, huwezi kusema ya kwamba.
Na vile vile imani ni kitu ya watu.
Wacha nikuambie kitu kimoja. Kilichosababisha mimi nilime sana sana. Niliona watu wakati nitawafundisha neno la Bwana wataona ya kwamba niko na njaa.
Ni kweli. Hebu kuja hapa kwanza tuongelee hapa.
Na
Unajua tunaongea kuhusu nini?
nikaona ya kwamba watu
Angalia Ukambani, Ukambani wengi hawajavuna mahindi hii msimu. Walisema hakuina mvua.
kwenda mbua.
Wakwetu walikuwa wanasema pati ile kamuono kamwe lakini sasa hapa
Sasa nikaona watu watakuwa wakisema ya kwamba huyu mtu anatuitisha sadaka, ako na nia, ako na njaa.
Aha. Mhm. Mhm.
Sasa mimi mara yangu ya kwanza nilifikiria sana, nikaanza kulima.
Mhm. Mm.
Na nilipoanza kulima saa hii, hata watu washirika wakija hapa. Jana niliuza 30,000 ya mahindi ya kukauka. Jana silikuwa Jumapili, washirika wakija hapa wanabeba mahindi, nyanya, hata malenge 30,000.
30,000. Na hiyo si sadaka, hiyo ni kununua.
Hiyo sio sadaka, ni watu kununua.
I love that.
Kwa hivyo hawatasema ya kwamba ati niliwanyakulia.
Ama walikuchangia.
Mtu anakuja anataka mahindi, nampa mahindi. Ukitaka nyanya unabeba. Kwa hivyo mimi sina shida ati ya kwamba nikifanya hii jambo kusaidia binadamu itakuwa ikiona ya kwamba ati niko na nia. Sasa niliona watu wako na shida sana na hawajui wanapokosea Bwana. Sasa wamefikia pahali watu wakaona ya kwamba tumeokoka, tunampenda Yesu, na wanakaa kanisani kwa magonjwa, wanakaa kanisani kwa mateso, kwa maana hawana sheria. Hata nyumbani mwako bila sheria haiwezi kuendelea.
Ni kweli.
Na kanisa ile ambayo haiwezi kufuata sheria, hakuna sheria nyingine za kanisa ila tu za Musa. Basi tusipofuata sheria tutakuwa tukiwa katika shida. Tuko kanisani tumeokoka, tunasema ni neema tu. Neema bila matendo hakuna neema itasaidia.
Kuna watu wanaokoka na kazi yao ni kuomba wakimngojea Mungu na hawafanyi kazi.
Ni hawafanyi kazi.
Sasa hapa hata kama mtu akubaliani na imani yako, akubaliani na kenye anaona hapa, lakini hii mimi peke yake hii nikiona hii naona Mungu.
Hiyo ndio imenisaidia sana.
Hii mahindi yote imenyeshwa na mtu anaitwa Mto Jordan.
Mto Jordan.
Ile ni binda ile.
Hiyo ni matawi, ni kwekwe tu.
Ni kwekwe. Sasa kwangu ni kama tuko na the same vision. Niko na silanga na niko na kisima nimechimba na nikakita kisima cha Yakobo.
Jacob, yes, asante sana.
Hiyo nitakuonyesha hapa kwa future hapa.
Hiyo itakutembelea. Hii sehemu hii nimenunua hii.
Okay, hebu tena.
Hii si kwa hizi.
Oh, hii umenunua hii.
Hii yote iko hapa.
Wow. Na makabeji mpaka zinaharibikia huko. Hizi zinaweza kuliwa hizi.
Hizo ni zile zimeharibika tu, lakini hizo tunapea ng'ombe.
Oh yeah, by the way haipotei.
Ongeza maziwa.
Hivi hakuna kitu inapotea.
Hakuna kitu inaharibika.
Mahindi, haki hii chakula hii. Hapa umeweka ile mbolea ya mbuzi.
Unaona mahindi? Ile mbolea mbuzi na ng'ombe. Changanya hivi.
Wow. Na kule kwangu niko na mbolea ndi. Shamba iko mnono iko hapo iko.
Ambia kwa nyumba wala.
Niweta kwa kilibasi.
Kilibas hiva.
Kilibasi na kwa Kwale County Coast. Niko nimeta yu, niko nimia, niko na bi na umo monde. Ningo kwa ni ofisa ondo ile kidogo.
Okay.
Now,
Hapo angalia hizi sasa.
hii ni mboso.
Hii mboso.
Ino ni mboso iba.
Hii ni mboso yellow beans.
Oh, yellow bean.
Sasa ukiangalia utaona hii nilipanda wakati wa kiangazi. Na sasa unaona sasa itakuja haraka kwa maana zile zingine bado ziko changa. Sasa hii nitauza haraka.
Wow.
Hizi ni kuuza.
So ya venye ulipanda wakati wa kiangazi ikakuwa sasa kukinyeshewa kwa mvua kidogo umekula.
Inakuwa sasa ama sister hakuna shida. Wa ma sisters, brothers hakuna shida.
Na nzo, cheki nzo. Unaona nzo na hii imeanza kuzaa na watu wananiuliza kama sasa kuna nzo nimetoa mahali, mama alikuwa ananiuliza hii imetoka wapi, ni ya lini?
Wanakuwa
Na kumbe ukipanda na maji unapata nzo wakati wote. Na unajua wakati sasa hakuna, kwa wengine ndio sasa ziko na bei mzuri. Unatengeneza more money. Cheki mahindi ni fresh hapa.
Hata hizi
Hai, leo nimejua nitachoma mahindi leo.
hakuna shida hiyo. Hata nitasema mchomewa saa hii.
Nitachoma.
Mahindi iko mingi.
Hiyo kuna ile ya kwenda kuchoma pale jioni ukiwa umetulia na nini yako. Kama juzi kwangu hata zilikuwa, by the way hapo kwangu nimepanda huko, lakini zile za mwisho mwisho tumezichoma tukakula juzi. Sasa kwetu ni Makueni.
Mr.
Hapa Mombasa Road mahali kunaitwa Sultan Hamud.
Sultan.
Karibu Kiongwani.
Pale nimekondesha. Hiyo mahindi yote ni yangu hapo.
Huko ni kwako, kule ni kwako. Kwa hivyo nikiona mahali kuna green ni wewe.
Hapo palikuwa cabbage.
Nikiona green tu najua ni, you don't need unafaa kuinua drone hapa tu hivi na unajua hapo ni hapo hapo mahali kuna green.
Hapo. Unaona pale? Hapo juu. Hapo ni kwangu bado nimekodesha.
Ala.
Hiyo green.
Na mbona na ngoja kwanza. Oh, umeona hii avocado imekuwa grafted. Una graft ikiwa kubwa hivi? Eh?
Ina ikiwa hivyo.
Sasa hii imechange sasa. Hii imegraft gani? Graft ile as.
Hiyo sitakangi sana. Na kutaka fuete.
Oh, fuete.
Unajua ash mpaka ash, unajua ash inasemekana iko na market, lakini unaweza kosa hiyo market, lakini hash ni throughout.
Advantage ya fuete ni nini kwa as?
Kwa nini fuete ni throughout.
Fuete. Unajua as nimeona ni kadogo.
Ni kadogo lakini hii inakuwa kubwa.
Na fuete ni kubwa.
Hiyo umenipatia point hapo juu, niko na has tupu sasa nitaenda nitanyemelea fueta.
Hata hizi ni zangu mahindi. Hapa kulikuwa cabbage.
Eh?
Hapa ni kulikuwa hapa kulikuwa nini maharagwe.
Hapa kumetoka cabbage. Oh.
Hapa kulikuwa maharagwe na mahindi. Hiyo maharagwe wakati ilitoka, hapa palikuwa mahindi nini cabbage, nikatoa cabbage nikaweka maharagwe na mahindi.
Sasa Josh, umeona wakati mnaniulizanga saa yote unaenda kilibasi kufanya nini, kufanya nini? This is what I'm working towards.
Yes.
Ni vile tu sasa hii imenifungua akili zaidi. Sasa nitaenda kufanya more better than kile nilikuwa nafikiria.
Asante sana. Angalia hiyo mandizi. Huko ni kwangu bado. Kuteremka hivi ni mahindi chache kidogo, hii ni mahindi ile dogo hii. Ila
Na mbona sasa majirani hawasikii hiyo wakafanya hivyo kama wao venye wanafanya?
tunaweza ona hii mahindi kidogo ndio apige picha kidogo hapa.
Oh.
Hapa alikuwa cabbage. Sasa kumebaki mahindi. Unaona sasa?
Oh, sasa hii ni mahindi unaona?
Mahindi na maharagwe.
Mahindi sasa unaona kila kitu nimerealize kwamba unapanda in different stages, unakuta all season kuna mahindi mbichi, kuna mahindi imekauka, kuna nini eh.
Yes. Mi kila mwaka naenda, mi hakuna siku moja hapa kunywa mahindi. Hakuna.
Na wale watu nimekuta wakitoka kibarua pale ndio wanafanya huko.
Ndio wanafanya huko.
Unawaajiri permanent ama ni kibarua?
Na noki. Ni wengi, kuna wa permanent, kuna wa vibarua.
Uwe. Na hii shamba inawalima, inawalipa, I mean inawalipa na ina.
Hii shamba si shamba kidogo hii. Ni kubwa, hata kuna ingine hatuwezi pika.
Ala.
Nimelima nikalima na mtu mwingine kwa pande.
Si niona tulianza huko juu kwanza kabla tujafika kwao ndio tulianza kukutana na mahindi.
Huko ni kubwa.
Wow. Tuende kwanza kwa mtu, akili imepiga kwa hiyo mto kwanza.
Tuende kwa mto. Hii mto
Eh? Na watu ukianza hapa si walikuwa wanaona sinema wanashangaa huyu mtu anafanya nini?
aji walikuwa kwanza kuchimba hiyo nini. Naona hapa nilimetoa maharagwe hapa. Sasa mahindi iko sawa. Hapa nimepanda kununua hapa.
Ayo,
Hapa ni kununua hapa.
umenichanua, umenifungua macho. Hata nasikia kurudi shambani saa hii kuteremka niende nikaendelea kazi nitoke.
Shamba ni nzuri.
Yaani naona kwamba sasa I'm wasting a lot of time nikiwa Nairobi.
Shamba ni nzuri. Na kuna kitu shamba kile Mungu amebarikia watu ni shamba, kufuga vitu kama mbuzi, ng'ombe, vitu kama hizo na biashara. Vitu vingapi?
Si kwanza Mungu alipoumba mtu wa kwanza si alimweka kwa shamba. Na akarudi akampatia wanya.
Wanyama. Lazima kulikuwa hivi. Huyu ni mfanyikazi wangu.
Habari? Aha. Hii ni viazi. Hii ni type gani?
Hii ni viazi. Hii ni viazi ile ya iko na red.
Oh. Wow. Wow.
Unaona maji? Hapa nataka uangalie vizuri. Hii mawe tulikuwa tunachimba hapo ndani.
Hii. Nikiona.
Hizi. Hapa ni kuchimba hapa ndani hapa.
Hii mawe yote imetoka huko.
Watu walikuwa wanaona ni mchezo hapa, kuingia ni very deep.
Na hii mto inakaukanga?
Hii haikauki kwa maana nimeifunga sana.
Oh, yaani tuseme hata wakati hakuna mvua inakuanga maji inapita.
Inakuwa hata ipiti inasimama kwa hizo inakuwa.
Hii ni yako pia. Hii ni yako.
Hii ni yangu hapa, ni shamba yangu kupanda hivi. Maji ndio hii. Sasa nimefunga pale.
Ale.
Haya, nikafunga hapa. Sasa tutapanda hivi ni kuonyesha pale kuna kila kitu yote. Hata hiyo shamba pale ni yangu hiyo. Hiyo unaona hiyo ni.
Hata hizi ndizi ni zako hizi.
Hizi ni za kupanda hivi. Hii nimefanya kununua na hii nimefanya kununua.
Alafu maji sasa unapiga hapa kutoka hapa na nini?
Generator, kuna generator inatoa hapa mpaka inapeleka nyumbani.
Oh. Na si lazima ikuwe kubwa. Sababu hii kama mlima.
Ni kidogo, ni high pressure.
Oh, high pressure.
Si unaweza simama hapo piga picha.
Na nini hauwezi kutumia solar? Huwezi kutumia pia ile pampu ya solar?
Unajua kila kitu yote lazima upate kujua ubaya wake. Sola usifikiri ya kwamba inaweza toa, lakini iko na mambo process mingi. Lakini hii unajua kwa maana unaweza toa hapa upeleke pale, utoe vingine, upeleke pale, utoe vingine.
Na saa ingine hata wakati jua.
Ndio sababu napenda hiyo high pressure.
Oh yeah.
Sasa hizi vitu hii Napier grass nilikuwa ninaitoa kwa mto mwingine naleta huko. Kama hivi.
Nitakuletea mbegu ingine ya Napier grass inaitwa nchunkao na ni soft kama miwa, nao upana wake inakuwa kama hivi, na wanyama wanakula kila kitu, matawi na hiyo stem.
Ile kubwa. Na hii.
Nitakuletea mbegu yake hiyo, niko nayo for free.
Yes. Hata hizi nilifanya kupanda.
Alafu
Unaona hii miti? Ile ni ile nilikuwa nakwambia mwaya. Hizi nilifanya kupanda hizi.
niona Hii nataka pia mbegu yake. Sasa unaona Joe, kwa maana kwa nini nilikuwa, hebu onyesha hii, onyesha hizi nest, hizi nest. Unaona kwa nini napanda zile acacia, napanda hapo kwangu nyuma kwa mtaro? Kwa sababu hii acacia ikikuwa mrefu, ndege wanakuja wanajenga hapo.
Wanajenga hapa.
Wanakuwa wanaimba hapo, inakuwa maridadi sana. Alafu hawa ni security.
Inakuwa maridadi.
Ukiwa na hawa ndege, kuku wako hata kuliwa na mwewe.
Ni security.
Kwa maana wanaona mwewe akiwa mbali wanashauti, kuku wanajificha.
Wana sauti ne, inakuanga hivyo.
Ah, this is nice, yeah. So tuendaje?
Tutapanda hivi tuende hivi.
Watapanda.
Nilikuwa nimechimba pale, hapa hivi na pale hivi. Sasa kuchimba kwangu kulianzia hapa.
Wow. Na hii maji haishangi.
Hii yes, sasa utaona tu bila iko ujue.
Inaendanga throughout.
Sione ya kwamba haishi, nitakupeleka uone kwa sababu gani haishi. Nitakuonyesha sababu gani haiwezi isha. Maji hii na nikiifungia watu walikuwa wanaona.
Kanaona ni mwendo wazimu.
Naona avocado vile imezaa pale.
Ile. Hiyo kamebeba. Hiyo ni fuete hiyo.
Nifuete.
Uko na seedling haijapandwa ya fuete, ile imeunganishwa ya fuete.
Si ya naweza kukupatafutia pale.
Kwa maana mimi nataka, niko na Hass na mimi najua grafting. Nikikuwa na fuete niende nipande mti moja, natumia hiyo matawi yake ku graft hizo zingine.
Sasa zimeanza kutoka.
Hii pia ni fuete hii.
Hii ni fuete hii.
Wow.
Hiyo ni fuete.
Wow.
Uzuri wa fuete, avocado inakuwa kubwa kama hii.
Aha. Huh?
Unaona hii ni kubwa, si kale kadogo.
Oh, hii ni kubwa.
Na hii ni kidogo bado, inakuanga kubwa, itakuwa kubwa.
Hii itakuwa kubwa. Na hii iko na pesa mingi kuliko kale kingine kana kuanga dogo kaasi.
Hii iko na pesa.
Sawa.
Iko na pesa mingi.
We, kuna waterfalls. We, waterfalls.
Hapa ndio hii ndio next. Kutoka pale ndio hiyo. Hapa palikuwa hivi, hapa tumechimba hii mchanga wote tumetoa hapa ndani.
We, hii ni Mathunya Waterfalls. We, hiyo maji ni mingi. Na uli-identify hii area aje iko na hii mazuri yote hivi?
Hata watu wanashangaa. Hapa watu nakwambia nilikuwa napigwa vita na serikali, lakini saa hii walisahau na mimi kwa maana wanakuja kunitembelea.
Hata serikali walikuwa na shida ukichimba hapa.
Serikali yako na watu ndio walikuwa na shida. Lakini wakati watu waliona ya kwamba nawasaidia wakanyamaza.
Sasa kabla hujaenda, nataka kuambia watu hii inaitwa mto Jordan, River Jordan. Na ukiangalia maji yake ni nyekundu kama ile ya River Jordan.
River Jordan.
Na hii ndio imetransform hii area kabisa. Hizi vitu mnaona matunda, mahindi na nini. Maji ni uhai.
Maji ni uhai.
Congratulations brother. Hii ni eye opener na nafikiri kwamba kila mtu katika hii kijiji ameona kitu kutoka kwako.
Tuende ama waliacha vita sasa wakatulia, maana hii maji nawapatia na
Unawapatia free.
sikatazi mtu.
That is it. Hiyo ni poa. Hii ni sukuma.
Hizo ni sukuma.
We. Fuete sasa ndio hii yenyewe.
Hii ndio fuete. Hebu angalia tofauti ya hiyo avocado na hiyo ingine.
Ndio hii. Angalia, angalia.
Unaona ni kubwa? Hako kengine anakuwa kadogo.
Hizi ni kubwa. Unakumbuka Josh ile ya ushago? Moja kama hii inatoshelezanga, ni kubwa kama hii. So imagine tungekuwa na kama 50 kama hii.
Pesa mnakuwa nazo.
Pesa, pesa.
Sasa nakupeleka place yenyewe River Jordan, pahali iko. Pahali watu wanabatiza.
The real River Jordan.
Real River Jordan.
Kwa hivyo hatujaona maji kwanza.
Bado hamujaona maji.
Aya.
Bado hamujaona maji. Lazima muende mpike the place.
Acha tuende hiyo place. Cheki mahindi. Unaona? Hii ni chakula hii.
Hapa nilikuwa nimeweka maharagwe.
Aha.
Saa hii mabaki
Ile kitu nimefurahia kwamba maharagwe hapo, mahindi hapo. Sukuma hapo, mahindi hapo. Nyanya hapo, mahindi hapo. So nilikuwa najifikiria nitapanda mboga aje, na hii ingine aje. Kumbe unaweza changanya hizo vitu mahali pamoja zote.
Mahali pamoja zote na zikue.
Ah, this is nice.
Usisahau huku tuko kwangu. Huko nimekodesha huko.
Bado tuko kwako. Hai.
Si kwa mtu mwingine huko.
Wewe bwana. Wewe. Eh?
Karibu sana.
Kumbe hata sijaona kitu.
Hawajaona. Maji ndio hiyo. Unaona vile maji iko sasa?
Yeah, sinaona maji inatembea, inapanda tu.
Hapa wachunge wasianguke hapa.
Chunga kuslide eh. Niko na hii miti yangu inatoshana hivi.
Vizuri.
Hizi ndio pipe zinapiga kutoka juu.
Hizi ndio tunapeleka maji huko. Nyumbani.
Alafu inaanza kuteremka na gravity.
Inawekwa direct.
Unawekanga direct tu kwa nini?
Kwa maana maji iko tunaweka direct.
Oh yeah.
Ukiweka hiyo nini forcible inakuwa inakungamla sana. Welcome River Jordan. Here is the place.
Uwe, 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 uwe. Haki ya nani? Josh.
River Jordan.
Welcome to River Jordan. Haki ya nani? Eh?
Unaona?
We, mulio iko hapa sasa.
The place is here. There is Baptist pond there.
Ala.
Pale ndio tunabatiza pale.
Hii ni kama shrine eh? Sasa yule nani sasa?
Sauti ya John.
Ha?
The voice of John.
Huyo ni Yohana Mbatizaji eh?
Yes.
Akibatiza watu mto Jordan. Sasa hapa ndio nabatizia watu.
Hapo tunabatiza watu.
Eh? Umebatizwa?
Unaona sasa?
Ah.
Hapo ndio nabatiza watu.
This is good work. Hebu ichukue hivi pani hivi venye nakuja hivi.
Kuja uchukue ukiwa hapa. Uone vizuri vile iko.
Alafu ichukue hii na hii. Ai. Na ni Ukambani, imagine. Ta imagine.
Mama hapo.
Hii ni manyoya.
Hii ni maua ya miti pale.
Oh,
Ni maua. Usichukue mzee, chukua jina. Chukua jina yenyewe.
Kithimani cha Yakobo. Famasi.
Na uangalie hapo nyuma. Usiamshe
Swali mengi yale alikuwa anajiuliza sasa imejibika.
imejipiga.
Na kila kitu nimeona hapa. Hata mimi imenijenga kabisa.
Sasa hapo ndipo sanduku la agano lilivuka tukifika pande ile.
Ilifikia hapa sasa. Mto Jordan.
Sasa tulipovukisha sanduku la agano huko, Mungu akatubariki tukanunua shamba pande ile.
Ala.
Sasa kuna shamba pande ile tunajenga madhabahu ya Joshua.
Madhabahu ya Joshua.
Yes, ile mawe 12 tutajenga pande ile.
Kwa sababu ya kuvukisha sanduku la agano mto Jordan. Okay. Akiwa na akina Caleb.
Hapo tu lazima tutumikie.
Ai, umenijenga sana bro.
Nimekujenga.
Umenijenga. Mimi ile kitu nimeona.
Unaona sasa hii?
Hii ndio sasa faith. Faith ni something you demonstrate.
Yes.
Si kuongea tu para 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 para. You just show what is, you know, this hii kitu first of all iko hapa na hapa. And then unai convert into reality na kwa sasa ndio hii inaonekana.
Yes. Yes. Sasa ndio nafanya kupita vile Musa alifanya, na ni lazima. Acha nikusomea kitabu moja iko hapa. Na hiyo kitabu ndio ya maana sana.
Director tunasomewa.
Nataka kuwasomea hiyo kitabu hapa. Katika kitabu cha Waebrania, Waebrania 5. Nikisoma kwa Kikamba ndio ni vizuri, ndio vizuri.
Ni mbele, mbele. Mbele ya vile.
Nikisoma kwa Kikamba si itakuwa vizuri. Ama nisome Kiswa okay.
Kikamba ni sawa. Iko mbele ya Petero. Si ndio?
Iko hapa, iko hapa.
Oh, abale ni.
Nundu kila muthembi munene aumitwe kati wa andu, aiyitwe kwondu wa andu maunduni ala melekele Ngai, ni kana athembe mithinzio na nthembo kwondu wa nai, ula utonya kuumiisya e muu kwa ala matena umanyi na ala mavitanasya, nundu we mwene nuthyũlũlũkĩtwe ni wonzu. Na kwondu wa ũu niwaĩlwe nĩ kũthemba kwondu wa naĩ sya undu wa andu wa naĩ sya andu ona syake mwene.
Na vai mundu ukwiyosea mwene ndaia isu no ula witwa ni Ngai ota Aloni. Ta uu Kristo nake ndaainenevya mwene atuwe muthembi munene, indi ni ula waneenie nake, we nue mwana wakwa, umunthi ninausyaa, o tondu easya vandu vangi, we wi muthembi munene tene na tene o ta Melikiseteki
Amina.
wailye.
Amina. Melkisedeki, eh? Na wewe mudhambi wa mbe.
Undu wailye. Vai mundu utonya kuthemba nthembo ii ateitwe themba ni Ngai.
Mhm. Mm.
Kuya andu mena mbesa me mundu athembe.
Mm.
Naweza kutolea mtu kama ni shetani ziko ndani yake sikujae. Kwa hivyo sio nguvu zangu.
Matena mumo na ti mumo also matena kiliko.
Na kiliko nacho ononga yatevo kusoma bana kwika ndwika.
Mm. Mm. Mm.
No tio mbandike.
Mm.
Na mbona pe andu me mbesa, pe mapasta me mbesa, pe athembi ma mbesa na maithemba. Kuthemba ti kitumi, lakini no wathemba wikwatanisa myao. Utonya ya mundu ino muthembe nthembo, lakini ya ni satailo miona. Na mba ndi kuonekeka uthemba. Nundu wathemba ni tono. Ya mo etani saba ya etani saba lo inthuku.
Eu backfire.
Kwa hivyo si lazima, si rahisi mtu kufanya hiyo sadaka. Usifikirie kwamba ni rahisi.
Sa ni kweli kweli kabisa in agreement.
Hii mchanga wote umechimbwa hapa, umetoka hapa.
Mhm.
Hiyo naona hapa.
Ile nitoka hapa inakuja hapa. Na ulikuwa na beba na nini? Mkono.
Hii watu vijana walikuwa hapa wengi.
Mm.
Tulikuwa tunachimba hata ile
Na si ule tu hata ile nyeusi ile ilikuwa inatoka huku. Oh, ndio watu walikuwa wanasema ati itakuja iletwe mchanga ijae.
ilikuwa inatoka huko.
Lakini wao unatoanga mara kwa mara.
Unajua wakati natoa kuna ile nimeweka huko, ile inaweza kujaa, hii ingine sijaa. Bado sio hii pekee, kuna ingine pale.
Aki wewe, ndio tunakawa. Anyway, hiyo ni kazi mzuri, ni motivation.
Si ni Mungu.
Na hii shimo ni ya nini?
Hiyo simu ni mandizi. Unaona mandizi?
Hapo ni kwako pia bado.
Huku ni kwetu huku.
Na hizi nyumba ni zako hizi?
Hii nyumba ni za kijanangu.
Oh, uko kijana mkubwa? Okay.
Si unaona sasa?
Aha. Sasa maji unapigana kutoka hapa hata sio kule chini tena.
Hii ndio mto Jordan.
Mashine inakuwa inasimama wapi?
Basi hapa inaweza kusimamishwa pale juu.
Mhm. Aha.
Kuna pahali hapa inasimamishwa, kuna pahali inasimamishwa pale juu.
Mhm. Naona hapa juu pipe ndio inaingia hapa. Eh? Eh.
Hii nikichimba huku watu walikuwa na nini? Hiyo ni shamba hiyo, nimepanda cabbage pale.
Mm.
Hata hapo unaona pale.
Wow. Eh. This is great. Na makundi unaona passion.
Sio kazi kidogo.
Kama ile ya kilibasi panda na hiyo mti inaenda nayo kabisa.
Hiyo inaenda hapo. Ile inapepa hiyo, na hapo kuna samaki hapo.
Mhm.
Bado usisahau.
Hiyo maji yote kuna samaki.
Hiyo maji, hiyo iko na samaki.
Wa aina gani?
Nimeweka trap ya fish.
Ah. Wow.
Hiyo nataka mchanga.
Na unauza samaki?
Lakini sijachota.
Mm.
Si unaona sasa?
Mm.
Hiyo ni ile ya kuchota mchanga huko.
Aha.
Saa hii haina mchanga.
Eho. Oh, ile ni ya kuchota mchanga hiyo.
Hiyo.
Ah, sawa. We.
Unaona sasa?
Mm. We. Nimeona. Kweli kweli.
Hayo ndio mtachukua ma sisters kwa picha huko.
Yeah.
Mungu. Kila mtu anaweza ongea.
Sawa. Mhm.
Aongee kwao, usikie si wa huku wote. Watu ni kutoka mbali mbali.
Mm.
Unaona pale hata.
Mhm.
Unaona pale? Hiyo ilikuwa simo kubwa pale.
Mhm.
Pale kwa hiyo mtu.
Aha. Yeah.
Hapo nilichimba deep sana nikatupa hapo pakajaa.
Na hiyo ilikuchukua muda gani kuchimba hiyo ni yote?
Naweza kuchukua, nilikuwa nachimba kama wakati wa nini wa jua.
Aha.
Wakati wa jua ndio wa kiangazi ndio nilikuwa nachimba.
Wakiangazia. Aha.
Sasa wakati inasimama nikipika maji pale chini ikiisha, sasa hiyo naitoa mchanga.
Aha. Aha. Oh. Wow.
Sasa nikuonyeshe mbolea uone pahali inatoka.
Mm.
Nimelima sana. Kuna mto mwingine kwa pande ile.
Pia uko na maji huko.
Nimelima. Bado nimelima huko bado.
Hai. Kweli. Check cabbage.
Sasa tuone mbolea na uone ng'ombe kidogo ile niko nayo.
Sasa tunaenda kuona mahali mbolea inatoka yenye inawekwa hizi mboga. Hii ni aina gani?
Hii ni Masai.
Ni Masai?
Kama hii.
Sinakaa kama ile mkune, niko na kama.
Ndimo kuna lakini imechanganya kidogo.
Ulinunua wapi hizi? Unanunua wapi hizi?
Hizi nanunuanga huko kwa mara, kuna wale wanapunga washirika wangu wako mbali mbali.
Oh.
Sasa naweza kutoa huko kwao.
Oh yeah. Wow, hii ni ng'ombe na mbuzi nazo ziko wapi?
Njoo nikuonyeshe bali mbuzi ziko.
Mpaka hata kuna zile za Msomali. Hii ni kalala.
Hizo ndio napunga kwanza.
Eh? Josh. Zile ndenge zetu za Kilibasi. Unaona? Unaona? Hata hizi ile ndume niko nayo ya Kisomali. Sasa nataka kuanza kulisha hizi ndopa za Kimasai. Alafu mbuzi zangu ni hii type hii kubwa. Hii ni gala. Ndio hii ni ile ya warrior hii. Ni mbegu mzuri sana.
Nitatembea huko kwako nione vile kuko. At least.
Tutapanga nitakupeleka one day.
Hata hii shamba iko hapa, hiyo ni mara ni cabbage zile zinatoka.
Wow, wow. We, naona leo.
Sasa nikuonyeshe huko. Naweza chukua picha hapa. Umeona sasa?
Naona Josh. Sasa hapa nao watu kupanda huko juu wanapanda kufanya nini?
Hapa ni madhabahu inafanywa huko juu.
Oh, pia hiyo ni ya juu. Kuna ile watu wanaingia chini na wengine wanaingia juu.
Hiyo ndio maombi ile naomba huko juu.
God of Israel, the house of prayer. Wow. This is wonderful. This is wonderful. Kitu kimoja mimi nimependa ile vision, ile maono uko nayo, mimi hiyo imenibamba kabisa. Na I always have respect kwa wale watu wanafanya vitu extraordinary.
Yes.
Kumaanisha kwamba you think, you use your brains.
Yes.
Mtu mwingine alikuwa anatuambia kwamba sisi tunapata shida kwa sababu hatutaki kutumia hata 5% ya brains yetu.
Hatuachi kutumia.
Anasema ukitumia 10% of your brain, kuna ile inaitwa brain power.
Yes.
Unaweza fanya mambo mpaka watu washangae.
Watu waone ya kwamba ni kama eti uko na mambo mengi mengine, lakini hapana.
Maajabu, maajabu. Watu lazima waseme, huyu ako na mavitu, huyo si bure.
Hiyo ndio ilikuwa na iko huku mengi sana. Wacha nikuambie kitu kimoja. Machakos County, hata niingie kanisani gani, lazima inijue.
Kwa nini?
Unajua watu wana
Tunaweza, ngoja niulize. Tunaweza kanyanga hapa kwa stairs? Hapa.
hapo kwa stars naweza kupatia ruhusa ukanyanga hapo kwa stars.
Hatuwezi kanyanga na wewe.
Mnataka watu twende.
Nataka tumalizie hapa.
Watu hawanielewi, wananijua kwamba mimi ni mtu ambaye ako na vitu vyake. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa maana ndiye namuita anakuja.
Tusimame hapa, iko temporary hapa inatoshana.
Nashukuru Mungu wangu, si ama ndio lazima ajulishwe hii kanisa pale iko.
Wanakunyanga hapa wakubwa wa serikali.
Kwa maana wanajua ya kwamba hiyo kanisa wanakuja wakiambiwa mbaya yake wakisha.
Oh, wakifika wanaambiwa ubaya.
Wanaambiwa hapa ni si pazuri. Sasa lazima wakuje wachunguze huo baya waende. Mimi si kwa mtu, watu kwa wananitafuta nikifikia pale kwa wakinipiga vita, mimi nikienda huko wanashindwa wataniambiaje, maana nawaombea na naenda.